Kuna siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Siri za familia.
Na nalala kwako, taondoka kesho.
Umepoteza begi?
Lakini kama hauko sawa, una shida gani?
Mimi? Amna, niko sawa sawa. Nilikuwa nafanya usafi sasa kama nimechoka choka hivi.
Okay.
Mambo safi. Cheka cheka wewe.
Unacheka mazuri.
Mambo yako
Leo jamaa yupo, kwa hiyo leo huondoki, ni mlalo wa hapa hapa.
Kwa hiyo umefanya jitihada zako kuhakikisha jamaa anakuwa tena hayupo maeneo haya.
Hapana, kaenda kazini na ameniambia si siku tatu si nini. Sasa unaenda wapi mfano?
Wewe ndio utamtoa damu wewe.
Kazi na dawa bwana we. Ah. Wewe unatafuta nafasi kama hizi wewe?
Sawa, lakini pia inabidi umakini uwepo kwa sababu unapofumaniwa kuna vitu hivyo.
Nataka kufumania yuko hapa na sasa hivi nakupiga. Hapa baada ya siku tatu. Habari zenu?
Salama tu wewe.
Pale pale jikoni pale. Naomba niletee si chai, sijui. Bill.
Yes.
Pale jikoni pale. Nadhani kuna juice, chai. Asante. Okay. Niletee maji.
Okay.
Desmond.
Yes, babe.
Unajua mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mpenzi wangu.
Yaani nakupenda. Nakupenda mpaka nahisi kama sijawahi kupenda maishani mwangu mote. Yaani nasikia raha sana nikiwa na wewe. Tukiwa hivi pamoja. Yaani hata kama kuna mtu amenikera, amenikasirisha, basi nikutana tu na wewe hivi tukiwa wote. Yaani nakuwa na amani, na enjoy. Sitaki nikupoteze. Yaani hata kama kuna vitu unafanya basi fanya huko mbali kote, kwa mimi nisijue, kwa sababu nikija nitaumia. And unajua ni mtoto wa kiume, afu ni handsome, sawa, una mvuto. Kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume handsome kama wewe, kwa sababu una vivutio vyote vya kuwa mume. So yani usije kuwaza kama kwa, yani usije kuwaza kuachana na mimi, sababu nahisi nitadata. Yani nahisi nitadata, akili yangu inaweza karuka kabisa, kwa sababu nishakuzoea Desmond. Na nakupenda, yani kama yani sijui nielezeje, kama kungekuwa na neno tofauti na nakupenda, basi hilo neno lingereplace nakupenda. Yani wewe ni zaidi, yani zaidi ya maisha, yani zaidi ya maisha ninayoishi mimi. Yani katika nafsi yangu, au kama kuna mtu angetokea hapa akaniambia elezea jinsi gani unampenda Desmond, basi nafikiri hata dunia hii isingetosha. Maana ni maneno angejaa mpaka basi, yani mpaka angekuwa anamwagika. Labda tungekodisha na sayari nyingine, Mars au Pluto whatever.
Binamu yangu nimemkuta.
Hayupo.
Anatarajia kurudi saa ngapi labda?
Kasafiri.
Kikazi, kwa hiyo atakaa kama siku 3.
Oh. Unajua wakati naingia nimejiuliza kwa nini nafanya vyote mlivyokuwa mnavifanya, kumbe hayupo. Anyway, kwa kuwa yeye hayupo mimi sina sababu ya kukaa hapa. Enjoy yourself.
Jinsi ninavyokupenda, yaani jinsi ambavyo na enjoy kuwa na wewe. Sidhani kama unanielewa Desmond. Yaani usije ukafanya kitu tofauti, kwenda against na mimi, labda kutafuta mwanamke mwingine tofauti na mimi. Kama kuna vitu nafanya sikuridhishi, beta ukaniambia. Yaani sitaki kusikia kabisa swala la kuniacha Desmond. Please. Kama kuna kitu unawaza chochote, narudia tena. Kama kuna kitu chochote unakiwaza tofauti juu yangu, naomba kifute. Siwezi kuishi bila wewe. Yaani maisha yangu bila wewe, yaani sawa na basi bila konda. Kabisa. Sasa basi bila konda sijui linaendaje. Maana huwezi tu kupanda mabasi mengine yana lembo kabisa inaenda sehemu fulani, lakini linabadilisha route sometimes. Kwa sitaki nikupoteze. Ruka unavyojua, fanya unavyojua, lakini jua Sasha yupo kwa ajili yako. Desmond, unisikilize?
Okay, sawa. Nakupenda pia Sasha. Let me go basi.
Eh?
Ngoja mimi niende. Nakupenda sana mama. Usijali. Bye.
Uko tayari?
Nipo tayari ndio. Watu ndio.
Unapendeza.
Asante.
Kabla ya kuondoka naomba tujadili kitu dakika mbili. Abdul, kuna baadhi ya vitu vyako sivioni humu ndani. Umeficha au umeweka wapi?
Kuna baadhi ya vitu vyangu huvioni humu ndani.
Ndio.
Nimeficha au nimeweka wapi? Ndio swali lako.
Ndio.
Kuna swali lingine? Uliza ili nikujibu wote kwa pamoja.
Hayo hayo yanatosha.
Hayo hayo hiyo hiyo.
Baby, nafikiri umenielewa.
Umeniuliza swali na kujibu. Jibu langu ni kwamba mimi na wewe tulichuma wote hivi vitu tulivyokuwa navyo. Vilivyokuwa vipo ni nafikiri begi na vinguonguo kidogo, si ndio? Hakuna kitu kikubwa labda TV au friji au nini, si ndio? Vitu vyote vipo.
Ndio.
Vyote vipo.
Vipo vyote.
Sasa hivi vitu na kuachia wewe na familia yako.
Kuna kitu kinakusumbua? I love you. Au unaniwaza mimi siku?
Suzi. Nimekaa na wewe kwa kipindi kirefu sana. Right? I believe wewe ni msichana mzuri, mrembo, msichana ambaye mwanaume yoyote anahitaji kuwa naye. Na sidhani kama wewe unatakiwa uwepo katika mahusiano ambayo hauna furaha Ni mahusiano ambayo kila saa ni ugomvi.
Okay.
Kutokana na mapenzi yangu ya dhati sana kwako, mi sipendi maisha ambayo tumekuwa tukiishi recently. Kila siku ugomvi, kila siku sijui des simu yako imekuwaje, sijui like take me huku siendi.
I don't get it.
I'm going there. Suzy, the time ambayo wewe tulikuwa tuwasiliani, uko state na kupigia simu sikupati, sina mawasiliano yote na wewe. I'm sorry, sisemi hivi kwa ubaya, it's just like you have to know the truth. The time wakati wewe uko state, actually mimi nilivyorudi Tanzania nilijiengage kwenye another relationship. Kwa kibaya.
This what?
Yani
Sikuelewi, yani I don't get it. Yani ni kwamba you have another girl?
listen Suzy.
Uko sielewi, naomba nielekeze.
Suzy, tumekaa miezi 6 sina mawasiliano na wewe. Umerudi, hatuna furaha hapa ndani. Why do we have to live like that?
So, Jess, unasema kama uko na mwanamke mwingine. Kwa hiyo umeshindwa kunivumilia mimi kwa miezi 6, wakati unajua kabisa nakupenda, unajua kabisa kwamba tumekaa mimi na wewe kwa muda gani kwenye mahusiano yetu. Tumekaa mimi na wewe, tumepitia mangapi mpaka hapa tulipofikia leo. Seriously, umepata mwanamke for only 6 months, then unaniambia unaniacha?
Suzy.
Miezi 6, Des.
Suzy, sidhani kama kitu ninachokuambia sasa hivi ni chepesi sana kama unavyofikiria. Wewe ni msichana ambaye nilikupenda kwa muda mrefu sana. Wazazi wangu wanakutambua Suzy, sawa? Ndugu zangu wanakutambua. We have been loving and spoiling each other all the time watu tunakaa state. Lakini Suzy, all over the sudden mama yangu ulichange. And to be honest, sijawahi kuregret kuwa na wewe mama yangu. I've been loving you all that time. Lakini Suzy, it's like ulifungua mlango alafu ukaufunga wa mapenzi yetu bila hata kuniambia funguo iko wapi. You just shut us down kwa sababu of project zako. Hata mimi I had my projects, lakini I have always kukukumbuka.
Ikiwezekana bibi yako, shangazi yako, nani wako, mama mdogo wako, hivi vitu vyote naacha. Wewe utawagaia.
Baby, acha utani. Unaniachia mimi una maana gani?
Sasa hivi 2 jumlisha 2 ni 7 au ni 4? Wewe mtu mzima unaelewa. Nimesha maana yake tayari ushaielewa na wala usione utani.
Bwana?
Vitu vyote vilivyo ulivyoviona humu ndani na vyote ambavyo tunavyo mimi na wewe nimekugea vya kwako wewe. Mimi sitaki mambo ya mahakamani wala sitaki mambo ya nini. Vitu vyako kaa navyo uishi kwa amani.
Kwani siku hizi tunataniana? Baby bwana, hebu niambie ukweli. Unajua tunachelewa eh? Niachie, uniachie, unaniachaje peke yangu?
Sasa wewe unataka ukweli gani?
Ina maana uko serious.
Nafikiri utajua vizuri utakapokuwa unione. Sawa?
Abdul.
Maisha mema mama.
Kaondoka kweli au anatania? Yuko serious. Ina maana mipango yangu ndio inafeli hapa. Lucy, naomba nisikilize kwa makini. Kwa ninavyoona, nahisi Abduli atakuwepo ameshtukia mpango wetu.
Sihitaji tuishie hapa. Unajua kazi yetu. Lazima tufanye jinsi tulivyoelekezwa kutoka kwa mkuu. Please, naomba usiniangushe. Tujitahidi vyovyote unavyoweza. Chochote kitakachohitajika fanya. And then tutawasiliana, okay? Asante.
Eh? Mimi I don't see kama sasa hivi tunaishi maisha ambayo tuna enjoy. Usilie Suzy. I just want to, lazima nikwambie ukweli mpenzi.
No. It's hard. Inaniuma this miezi 6.
I know.
Seriously.
Suzy.
This tumetoka wapi mimi na wewe?
Suzy, Suzy, Suzy.
This tumefanya mangapi mimi na wewe Des?
I know, I know, I know.
Miezi 6 umekaa na mwanamke alafu umeshamwelewa unataka uwe naye unaniacha mimi.
Suzy. Sio
Nimekuvumilia mangapi Des? Kumbe ndo maana tulivyokuja huku umeanza kubadilika. Nimekuta nguo ya mwanamke ndani Des, unaniambia kwamba sio mwanamke wako. Why don't you tell me the truth before? Kwani usingeniambia ukweli?
Suzy. Babe, mimi mwenyewe I expected like labda ulivyorudi tunaweza tukaishi vizuri, tukasahau what happened mimi na wewe labda nyuma, tukaanza maisha yetu vizuri. Lakini Suzy, since umerudi uko juu juu, you said you're back kwa sababu ya mimi na ndugu yako, lakini no, you did nothing, hujakosea kitu.
Nimekosea nini? Tell me nini nimekosea? Kinachokufanya uniache mimi nini Des?
Suzy, mimi sitaki kukupa wewe hard time mamangu. Mimi sitaki upate tabu, sitaki uwe kila saa unaishi maisha juu juu. Eh? Mimi remember tulivyokuwa tunaishi zamani. Is this what we are living right now?
Kuna utofauti gani Des?
Suzy, hakuna furaha kati yetu. It's like tunalazimishana.
Kwa sababu umepata mwanamke that's why unaniona mimi hivyo.
No, sio kwa sababu nimepata mwanamke. Mimi nimeanzisha naye mahusiano naye yule kwa sababu wewe you were there, you were not there for me. Eh? Nimejitahidi kukutafuta Suzy. I've been trying calling you.
Yes.
Listen to me.
Des, umesahau kila kitu ambacho mimi na wewe tumefanya.
Nisikilize.
Hivi mimi nitawaambiaje watu? Nitawaambiaje wazazi wangu? Nitawaambiaje Des?
Suzy, sio kama mimi.
Hebu jifikiria ungekuwa mimi sasa hivi, ungekuwa wewe ndio ungekuwa mimi, ungefanya nini? Seriously?
Suzy, hata mimi nimelifikiria hilo swala kwa
No.
babe, babe. Nisikilize mpenzi wangu. Suzy, this is for, hii ni benefit yetu wote mamangu. Usilie.
You can't do this to me.
Hivi Suzy, unafikiri hivi ni jambo jepesi mimi naweza nikaja nikakwambia hivi?
No, no, no,
Hata mimi naumia. Siwezi tu kuamua eti nakuja from nowhere nakuja kuambia vitu hivi.
no, this, no.
Tumeishi muda gani? Eh? How long?
Sitaki, no. Kwa nini?
Tumeishi muda gani?
Kwa nini nao? Kwa nini sasa hivi? Kwa nini? Kwa nini usingeniambia tangu nimekuja? Why? Why now?
Suzy.
No.
Suzy.
No.
Mpenzi wangu.
No, just no, go. Just go. Just go, leave me alone. Go, just.
Suzy. Just mimi nataka kitu kimoja. Hata kama we breaking up, mimi sitaki uondoke hapa.
No, just leave me.
Listen.
Nitaondoka. Listen, no.
Suzy.
Go, just go! Toka! Ondoka, unafanya nini? Toka! Ondoka!
Listen to me, Suzy. Kwa hiyo
Nenda! Toka, Des, ondoka! Toka! Leave me, sitaki, niache. Oh my God.
Usitaki kuniambia ulikuwa na kiu kiasi hicho.
Acha ajabu.
Pole.
Asante, niambie.
Safi. Vipi za kwako?
Sawa.
Niko sawa, sio?
Me, I'm good.
Umekula?
Ah, no.
Kwa nini?
Basi tu sijisikii.
Unaumwa?
Hapana. Wewe je?
Ah, mimi pia sijakula. Ila nitakula baadaye kidogo.
Ila naona kama hauko sawa hivi.
Hamna, niko sawa ila kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie.
Na ndio maana nikakwambia hauko sawa.
No, niko sawa.
Okay, niambie. Nakusikia.
Ndio. Ila naomba usinifikirie vibaya, wala ambaye nitakaye kuambia hicho kitu chake usinifikirie vibaya. Naomba ukipokee kama nitakavyokufikishia.
Okay.
Promise.
Yes, I do. I do.
Issue ipo hivi. Na dada yangu
Diana akafanyaje?
da, yani yuko katika situation mbaya. Mbaya kivipi? Sio kwamba anaumwa ama ana shida gani, hapana. Ni kuna biashara ameingizwa kwenye hiyo biashara, lakini hata yeye mwenyewe alikuwa hajui anafanya biashara gani.
So, biashara gani ambayo amefanya na imeleta tatizo, kapata hasara au kuna nini? Kapata changamoto gani?
Hamna changamoto,
So,
ila nilikuwa naomba yani hata ikitokea tatizo, yani sababu ni kitu ambacho sio cha kawaida, na wewe unajua kama ni askari yeah.
sio cha kawaida. Kitu gani? Mbona sijakuelewa bado? Sio cha kawaida vipi?
Iko hivi,
Ni biashara gani anafanya? Biashara gani?
ila nilikuwa naomba yani umsaidie asikamatwe, na hata ikitokea amekamatwa, basi wewe pia umsaidie.
Ni biashara gani hiyo ambayo anafanya Diana?
Huu mzigo huu ni unga, tena sio unga kusema utasonga ugali utakula. Subiri kwanza. Huu nini? Huu ni unga, tena unga wenyewe dada wa madawa ya kulevya.
Okay. Mimi nimekuelewa. Na nitafanya kadri ya uwezo wangu kumsaidia.
Nitashukuru.
Yes, hello. Mambo. Oh, okay. Sorry. Basi ukiwa free naomba nicheki tuongee na maongezi kidogo na wewe. Okay.
Unakumbuka niliwahi kukuambia kwamba kuna mtu niko naye kwenye relationship? My boyfriend, my darling, the news come in. Eti ananiambia it's over between us two.